Kipenga kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu kimepulizwa leo. Vyama viwili vimeingia kazini kuanza shughuli hiyo, ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM kilichozindua kampeni zake hii leo Dar es Salaam kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Kule Dodoma, chama cha Sauti ya Umma SAU na chenyewe kimeanza mdogo mdogo, kwanza kwa kubandika matangazo na kunadi sera zao kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakishuhudia shughuli walikuwa wanaifanya ya ubandikaji wa mabango yale ya mgombea wao. Ni kwa siku 61 sasa, ukiondoa leo, nchi itakuwa kwenye pirikapirika na heka heka za hapa na pale kusikiliza wagombea wakinadi sera ili kuwashawishi wapiga kura waweze kuwachagua. Itakuwa ni kipindi cha namna gani? Je, siasa ambazo tunazitaraji zitakuwa ni zipi kwenye majukwaa? Ndo swali ambalo watu wengi linagonga vichwa vyao. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika hii leo kwenye Uchanganuzi. Matumaini yangu ya kwamba umekuwa na siku njema kabisa. Studio tumemwalika Dr. Faraja Kristomus, mchambuzi wa masuala ya siasa huyu, ili kutupia macho kuanza kwa kampeni kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema kabisa. Yanaenda.
Kile kindumbwendumbwe cha siku 62 kimeanza rasmi leo.
Kimeanza leo.
Siku ya kwanza tayari imeshakamilika, bado siku 61 kwa wagombea kwenda kwa wananchi kuwashawishi na hatimaye waweze kuwapigia kura. Kwa jicho lako leo tumeona kampeni ya Chama cha Mapinduzi, lakini kule Dodoma tuliona pia chama cha Sauti ya Umma SAU na wenyewe wakibandika mabango yao na kusema kwamba sasa shughuli ndiyo imeanza.
Na sawa.
Kwa uchambuzi wako, tutarajie kwanza kampeni za namna gani kwenye kipindi hiki chote cha siku 61 sasa?
Wasiwasi wangu ni kwamba huenda zitakuwa kampeni za upande mmoja. Upande mmoja zaidi kwa sababu vyama vinavyoshiriki safari hii kwenye uchaguzi, kama ulivyoona, kingine kinabandika mabango, kingine kimekusanya mashabiki wake kila kona ya Dar es Salaam kwenda kushuhudia uzinduzi wa kampeni. Tayari hiyo inaonyesha mizania upande mmoja iko chini, upande mwingine iko juu. Na ukivitazama kwa haraka vyama vilivyosimamisha wagombea wakati huu, ukiacha ACT Wazalendo ambao bahati mbaya mgombea wao bado kuna walakini, tunasubiri maamuzi ya mahakama, utaona kwamba vyama hivi vingine havina umaarufu sana, haviko kwenye mioyo ya Watanzania kiasi cha kutosha kusema kwamba vitakuwa vinavuta watu wengi kwenye mikutano yao ya kampeni. Lakini isitoshe wenzao walianza harakati za kisiasa muda mrefu, lakini wao unaona kama wamejipanga kwenye wakati wa uchaguzi kuweza kujitokeza kwa wananchi. Sasa hii wakati mwingine inaweza kaleta shida kwa wapiga kura, kwa sababu wanaanza kujiuliza NRA, SAU, NLD ni watu gani hawa? Hawakushiriki pamoja kwenye kuvijenga vyama katika ngazi za mashinani. Kwa hiyo watatumia nguvu nyingi sana kuwavuta wasikilizaji wa sera zao wakati wa mikutano ya kampeni, na hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini kingine ni rasilimali fedha za hivi vyama. Chama kingine ni chama dola. Vyama vingine vinasubiri hisani ya watu mbalimbali, na kwa bahati mbaya kwa miaka mingi ukifuatilia kaka Nurdin, toka vyama vingi vimeingia, toka tumeanza chaguzi za mwaka 95, 2000, 2005, 2010, 2015, 20 na hadi sasa, utaona kwamba Chama cha Mapinduzi kinavutia sana wafanyabiashara wakubwa wenye uwezo wanaungana zaidi na Chama cha Mapinduzi, na wachambuzi wengi wanaamini kwamba wanafanya hivyo kwa sababu ya kulinda biashara zao. Wanaamini wakifungamana na Chama cha Mapinduzi wanaweza kunufaika katika swala zima la ulinzi wa biashara zao na maslahi yao kwa pamoja. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo Limejikita au limejielekeza zaidi kwa Chama cha Mapinduzi ni wasomi, maofisa wa ngazi za juu serikalini. Wanadhani kwamba kwa kuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi ndo kupata fursa za uteuzi, kupata fursa mbalimbali katika nchi. Matokeo yake vyama vya upinzani vimekuwa vikitegemea zaidi masalia, kimekuwa vikitegemea zaidi wale watu ambao wanatoka CCM kwa msimu kutokana na kutokuridhika na michakato yao ya ndani. Sasa vyama vinavyovutia watu wa mtindo huo sio vingi, sio vingi vyenye bahati ya mtindo huo, na ni jambo ambalo wakati mwingine ni la kuvionea huruma hivi vyama vya upinzani, kwa sababu havina watu wao, havina mtaji wa watu kama wao wenyewe kuweza kujisimamia. Badala yake wanategemea watu wenye ushawishi kwenye jamii watoke CCM wahamie kwenye vyama vyao, ili na vyenyewe mikutano yao ya hadhara na ya kampeni iweze kuwa na hamasa. Sasa ni swala kuonea huruma kwa sababu tayari asili imetengeneza kwamba Chama cha Mapinduzi kinavutia zaidi wafanyabiashara, kinavutia zaidi wasomi na wenye uwezo na ushawishi. Matokeo yake sasa hivi vyama vingine vinabaki na watu wa ngazi ya kawaida, wasio na umaarufu, wasioweza kutazamika na jamii kwamba wana sifa za kiuongozi. Yawezekana kweli kwa asili wana sifa za uongozi, lakini bahati mbaya hawajapata nafasi ya kuionyesha jamii huo uwezo wao wa kiuongozi. Lakini hao wanaokuwepo ndani ya CCM wanakuwa wameshapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao wa kiuongozi, mvuto wao wa kisiasa, kiasi kwamba hata wanapotemwa na chama chao inakuwa ni rahisi kukubalika pia kwa wananchi na wakavutia watu wakaweza kuhudhuria mikutano yao. Na hii imekuwa kama ni bahati mbaya sasa kwa vyama vingi vya upinzani, havina watu wao mahiri wenye uwezo wa kuvijenga vyama vyao na kuvipeleka kwa wananchi, vikaleta mshike mshike kidogo wakati wa kampeni. Na hili ndilo ambalo tutaliona kwa sehemu kubwa likijitokeza wakati wa siku hizi 61 za kampeni, tukiacha siku ya leo. Tutaona kukosekana kwa huko kwa mizania, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama dola, kina faida nyingi ndani yake, kimekuwepo muda mrefu, kina wafuasi wengi kama nilivyosema, wafanyabiashara na wasomi wamekuwa na nguvu ya kukichangia. Kwa hiyo kina uwezo wa kumudu mshike mshike huu mkubwa wa kampeni na kwenda sehemu nyingi, na wakati mwingine hata kunufaika na rasilimali za serikali zilizopo, kwa sababu watendaji wake wengi ndo hao ambao mwenyekiti wa chama anawateua. Kwa lazima wataonyesha utii na unyenyekevu kwa aliyewateua kwa kuitikia maagizo mbalimbali ambayo ofisi yake inaweza ikayatoa kwa hao watendaji. Kwa hiyo kutakuwepo na aina hii ya kampeni, na hatujui sasa kama vyama hivi vingine vitakuja na mikakati mingine mipya, kwa sababu tumeona CCM anakuja pia na mkakati wa wasanii. Tumeshuhudia burudani nyingi, wasanii wakisikika wanaenda sehemu fulani na uratibu mzima waliouweka. Kwa vyote vile itavutia watu kwenda kusikiliza na kufuatilia hizo kampeni kwa sababu ya uwepo wa wasanii ambao wanakuwa wamewaalika.
Dokta, kabla tujaendelea zaidi, kwanza hebu tuangalie baadhi ya mambo ambayo yamekuwepo leo wakati wa uzinduzi wenyewe wa kampeni kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na Chama cha Sauti ya Umma.
Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100. Ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika.
Tarehe 9 mwezi wa 9 pale Ilala, wilaya Ilala, Gongo la Mboto.
Hapo ndipo rasmi sasa tunazindua kampeni zetu na moto unaanza kuanzia hapo. Na Dodoma tutakuja tena rasmi kwa ajili ya mkutano. Hii ilikuwa ghafla tu. Huu sio kwamba ndio mkutano wetu wa hadhara wa watu hao wachache, hapana. Sisi tunafanya mikutano ya nguvu, ya kueleweka na ya kitaalamu na ya kisasa. Kwanza unashukuru umepata, kwa sababu tulikuwa hatujapata hilo la kwanza, lakini la pili tunashukuru basi package yote tukipewa, tukawa na mafuta wakatupa hata nani token, tukaweka mafuta ya serikali, nayo itakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo tumeshapeleka naombi hilo, natumaini serikali yetu sikivu hii itaweza kutupatia.
Naam, ni mgombea wa chama cha Sauti ya Umma SAU akieleza kwamba tarehe 9 mwezi wa 9 wao ndio watazindua kampeni zao kwa kishindo zaidi baada ya leo kuwa na kibarua cha kubandika mabango pale mkoani Dodoma. Lakini amemalizia kwa kusema kwamba wanashukuru baada ya INEC kutoa magari kwa wagombea, lakini pia amesisitiza wangepewa hata mafuta ili mambo yaweze kwenda. Tumemsikia mgombea wa Chama cha Mapinduzi, vitu ambavyo wanasema watakwenda kuvifanya ndani ya siku 100 watakapochaguliwa.
No.
Hii tafsiri yake ni nini?
CCM waliandaa ilani, walishaizindua tayari kule Dodoma, na nakumbuka tuliwahi kuijadili kwa kifupi kuhusu ilani yao. Kwa hiyo ina maana wana kitendea kazi cha kwenda kujiuza kwa wananchi, yaani ilani. Na kwenye ilani wamebainisha vipaumbele vyao, na mgombea atazungumza nchi nzima akijielekeza kwenye ilani, ambacho ni kitabu wao wamekibainisha maono yao watakayofanya kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa wajiandae, kwa CCM ijiandae kuhojiwa zaidi, kwa sababu sio kwamba kwa mara ya kwanza wanaenda kuomba ridhaa ya wananchi kutengeneza serikali. Wamesha kuwepo kwa miaka mingi na wamekuwa wakiunda serikali. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo walitarajia, wananchi wangetarajia kuona watapewa majibu zaidi ya kwa nini hakikufanyika huko nyuma kwa hichi kipindi cha miaka 5, wakati tayari maandalizi yalishaonekana, na kwa nini uahidi sasa kwamba utakuja kuyafanya. Sasa ni mambo ambayo makada wa CCM wanapaswa kujiandaa vya kutosha kuweza kumtetea mgombea wao pale atakapokuwa anarejea vitu vilivyopo kwenye ilani, vitu ambavyo vingine vilitakiwa vio vimeshatekelezeka hata kabla ya 2025. Kwa mfano, swala la bima ya afya kwa wote ni swala ambalo limesuasua sana, limepita michakato mingi bungeni, limepelekwa na kurudishwa kwa muda mrefu. Ni vitu ambavyo wananchi wamelilia kwa muda mrefu kwamba waone mfuko wa bima ya afya kwa wote unaanza, lakini haukuanza. Hata mwaka huu, mwaka wa bajeti, masikio ya Watanzania wengi wakati bajeti inasomwa walikuwa wanatega sikio kuona kwamba swala hili linaanza. Sasa yawezekana pengine watakuja na mbinu nyingine mpya, basi tutasubiri kuziona baada ya uchaguzi. Kama watashinda, basi tutarajie kuona kwamba jambo hilo linatekelezeka. Sasa kuna vitu vingine ambavyo ukitazama ahadi za mgombea na kitabu kile cha ilani, utaona kabisa kuna mambo mengine yanayoahidiwa yalipaswa yawe yameshaanza maandalizi yake kwa sasa tuwe tumeyaona, lakini bado tuna hamu ya kuona kwamba ndani ya hicho kipindi kifupi ambacho tumeahidiwa kwamba yatatekelezeka, labda kutafanyika njia fulani za kuyatekeleza, kwa sababu serikali ni ile ile na wana nafasi ya kuweza kuyaanza hayo mambo sasa, na ndio fursa pekee na ndio faida pekee ambayo mgombea wa CCM anayo, kwa sababu tayari yuko madarakani na anaahidi mambo ambayo tayari serikali yake imeshayapitishia bajeti ya 2025 2026. Kwa hiyo yawezekana kutakuwa na unafuu au kutakuwa na faida kwa upande wao kwamba mengine yanaweza kaanza kutekelezeka kwa sababu wako tayari serikalini. Na hivyo jicho la Watanzania wengi litaanza kuona kwamba hakutakuwa na visingizio baada ya uchaguzi, kwa sababu sio serikali mpya inayoingia madarakani, ni wao wenyewe tu wanaendelea.
Wanaendelea.
Kwa kuna mambo ambayo tunafikiria yatakuwa na mwendelezo na sio kwamba yatatakiwa kuanzishwa upya au kutengewa bajeti nyingine mpya, ni mambo ambayo tayari yapo. Sasa unakuta vitu vingine Vitawapa maswali mengi wafuatiliaji wao wa kampeni, hasa pale ambapo mgombea anaahidi kwamba labda barabara ya Mwenge tutajenga barabara ya juu, daraja ya juu, au Moroko tutajenga daraja ya juu, au Magomeni tutajenga daraja ya juu, wakati unaona tayari ujenzi umeshaanza na hauoni maandalizi yake na hauoni kama tayari kulishatengewa bajeti ya kuvifanya hivyo vitu. Sasa ndio vitu ambavyo nimesema hapo awali kwamba makada wa CCM wakati mwingine watakuwa na wakati mgumu wa kujibu maswali kama hayo kutoka kwa wapiga kura watakapokuwa wanajinadi wakati wa kampeni, kwa sababu kuna vitu vingine tayari vilishabainishwa kwenye bajeti, utekelezaji wake ukawa umekwama. Kuna vitu vingine viliahidiwa toka mwaka 2020, ni kipindi cha miaka 5 kimepita. Iwezekana bado utetezi utakuwa ni kwamba nguvu kubwa ilielekezwa kwenye kukamilisha miradi ambayo mtangulizi miradi ile ya kimkakati ambayo ni jambo la msingi sana, na angelaumiwa kimsingi endapo angeacha ile miradi ya kimkakati aliyoikuta ikiendelea, angelaumiwa.
Miradi ya kimkakati.
Kwa hiyo kwake ni turufu, ni kwamba ameendeleza yale mazuri ambayo mtangulizi wake aliyaacha. Kwa hiyo ni turufu kubwa tu, na ni miradi mikubwa ya kimkakati, SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na miradi mingine ilikuwa ni miradi ya kimkakati, na kwa vyovyote vile wananchi walitamani kuona kwamba anayakamilisha.
Nakamilika.
Ni jambo jema. Kwa hiyo sasa hamu kubwa sasa itakayokuja ni kuona kwamba yale ambayo yalisalia isiwe sasa ni kurejea viporo vya zamani, badala yake tuone namna gani sasa majibu yanapatikana, kwa nini hiki kimekwama na kwa nini kingine kimekwama, kwa sababu utaona kwamba waziri wa fedha anapokuwa bungeni anasema kwamba tumekopa kiasi fulani cha pesa na Benki ya Maendeleo ya Afrika imeshapitisha au na Benki ya Dunia imeshapitisha. Kwa hawategemei kwamba ni pesa ambayo inapaswa idundulizwe na TRA ndipo iende kwenye miradi. Ni pesa ambayo tayari tulionyeshwa kwenye vyombo vya habari zimesainiwa kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya mwendokasi, kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa ni vitu ambavyo mwananchi wa kawaida atataka, atapenda au atakuwa na hamu ya kutaka kusikiliza zaidi, kwa nini hiki sasa mlichotuahidi na mlituonyesha kabisa kwamba kuna pesa imepatikana lakini hakijakamilika. Kwa ni mambo ambayo kwa upande mmoja tukiwa tunawapongeza kwa makubwa waliyofanya, lakini kwa upande mwingine watawaachia wananchi maswali mengi, kwa nini sasa hiki hakikukamilika wakati ule na kwa nini kinaahidiwa tena sasa, jambo ambalo kwa miaka 3 tuliona msuguano mkubwa bungeni kati ya serikali na bunge kuhusu mfuko wa bima ya afya kwa wote. Sasa ni mambo ambayo tungetamani wale wanaomsaidia mgombea kwenye kuyaandaa pia watoe na majibu ili kuwapatia wananchi matumaini ya kweli kabisa kwamba hiki kitu hakikufanikiwa kwa sababu ya vikwazo hivi na hivi, lakini ndani ya huo muda vikwazo hivyo vitakuwa vimeisha. Na inawezekana kwa sababu kama nilivyosema ni mwendelezo wa serikali ile ile. Kwa hiyo yuko bado kwenye maandalizi ya kuweza kusaidia kukamilisha vile vikwazo vikaondoka, ili hizo siku ambazo ameziahidi jambo hilo linaweza likakamilika.
Na kuanza mwingine. Dokta, hiki ni kipindi muhimu kwa namna gani? Tukianza kwa wananchi, vyama vya siasa na hata wagombea wenyewe.
Ni kipindi muhimu kwa sababu kwanza kabisa wananchi wanawafahamu wanasiasa wao wanaogombea, wanazifahamu sera zao, lakini pia wanakuwa na nafasi ya kulinganisha kile wanachokitamani kutoka kwa wanasiasa, ni yupi ataweza kuwapatia chaguo lililo sahihi zaidi, ni chama kipi cha siasa kitaweza kuwapatia chaguo bora zaidi katika wagombea wengi tulionao. Kwa hiyo ni jambo muhimu kwanza kwa wanasiasa wenyewe kujinadi, kwa sababu utaona wanasiasa wengine hawafahamiki zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa wao kujinadi, kutengeneza mikakati muhimu na kujitofautisha na mikakati ambayo tayari imeshatumika kwenye kuiendeleza taifa letu, waweze kuambia wananchi kwamba wana mikakati mipya tofauti na ile, na waeleze ni namna gani mikakati hiyo itafanya kazi. Lakini pia ni wakati muhimu sana kwa wananchi kuamua kuhusu mustakabali wa kisiasa kwa taifa lao na kuhakikisha kwamba siasa kwa taifa letu haiwi sababu ya kutugawa. Kumbuka leo sisi tunaishi, kesho na kesho kutwa tuna watoto wetu watakuja kuishi. Sasa isifike mahali kwamba Watu wanasiasa wakajisahau, wakaendeleza zaidi ubinafsi wao wa kutafuta madaraka na kuchochea chuki zaidi na kuliacha taifa hili hapo baadaye linaangamia, wakati sisi pengine tuko makaburini, watoto wetu watakuja watupige fimbo tukiwa makaburini kwamba kwa nini hamkutumia busara kwenye siasa zenu wakati ule. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana, sio tu kwa wananchi, lakini pia kwa wanasiasa wenyewe kuhakikisha kwamba wanapofanya siasa zisiwe siasa za chuki, zisiwe siasa za uhasama. Kila mtu ana maslahi yake kwenye siasa, isionekane mwanasiasa fulani ndio bora zaidi kuliko mwanasiasa mwingine. Tukumbuke hizi ni shughuli za kisiasa na hazina uhaini ndani yake mpaka uthibitishe. Kwa hiyo kama ni siasa, lugha za kisiasa ziwe ni lugha za kisiasa. Isiwe moja ana uhuru wa kutumia lugha fulani za kisiasa anakuwa salama, mwingine akitumia lugha hizo hizo za kisiasa hawi salama. Hii tutajenga chuki zaidi na mipasuko kwa jamii, na hatutakiacha kizazi cha baadaye salama. Kwa hiyo ziwe ni siasa ambazo zitalijenga zaidi taifa kuliko kuliletea mpasuko mkubwa kwa hapo baadaye.
Kuliko kulibomoa. Dr. Faraja, kwa sasa tumemsikia pale mgombea wa chama cha SAU anasema angalau wangeongezewa token. Katika mazingira kama haya, hivi vyama vinatakiwa kufanya siasa gani nyingine mbadala kuwafikia watu, watu wakawaelewa, kuwezekana labda wakashindwa kutokana na kipato chao kufanya mikutano mikubwa, lakini bado inawezekana kwa kuna njia nyingine za kuwafikia makundi na mamia ya watu na wakavuna hizo kura zao.
Ndio, siasa, kampeni za kipindi cha analog ni tofauti na kipindi hiki cha kidigitali. Na bahati nzuri sana teknolojia inarahisisha sana mawasiliano kati ya wanasiasa na wapiga kura. Kwa hiyo sio swala tu la kufikiria kuzunguka nchi nzima. Tanzania ni nchi kubwa. Siku 62 zinaweza zisitoshe kabisa kupita wilaya zote zilizopo Tanzania, vijiji vyote. Kwa hiyo wanaweza katumia teknolojia ya mitandao ya kijamii kuandaa matangazo yao, wakalipia kwenye vyombo vya habari hata dakika 5 ngapi, wakajinadi. Ni jambo ambalo linawezekana kuliko kufikiria kwenda kutembea kila sehemu, inaweza kaa ni jambo gumu. Lakini jambo jingine kama nilivyoeleza hapo awali, unajua hivi vyama vinapambana kama nilivyosema kwamba yawezekana ni viongozi wazuri, lakini wananchi hawafahamu, unaona? Na yawezekana hawafahamu kwa sababu uwezo wao wa kibajeti ni mdogo kwenda kujinadi kwa wananchi kiasi kwamba wakawafahamu, wakajua uwezo wao wa uongozi, wakazijua sera zao. Ni tofauti na Chama cha Mapinduzi kama nilivyoeleza kwamba kina faida ya kwamba kinavutia zaidi wafanyabiashara. Mfanyabiashara maarufu mwenye uwezo hawezi kwenda kukifadhili SAU, lakini unaona kwamba wengi wanapenda kukifadhili Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana wa kiuwezo kwa hivi vyama kati ya Chama cha Mapinduzi na hivi vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo visifikirie zaidi, visijielekeze kwenye unyonge wa kukosa rasilimali fedha kama ndio kikwazo kikubwa cha wao kutokuwafikia wananchi. Badala yake wajielekeze zaidi kwenye mikakati ya kimawasiliano kwa njia za kidigitali. Kuna redio za mtandaoni, kuna televisheni za mtandaoni, kuna televisheni kama hizi. Wanaweza katumia majukwaa haya yote kunadi sera zao na wakawafikia wananchi kwa upana na ukubwa zaidi. Na kwa maeneo yale ambayo, na hili ingewezekana zaidi kwa maeneo ya mijini kwa sababu upatikanaji wa huduma za kidigitali mijini ni mkubwa kuliko vijijini. Kwa hiyo hizi rasilimali fedha kidogo wanazokuwa nazo wangejielekeza sasa vijijini huko ambako sio wengi wanawafahamu. Kwa huku mijini uwezekano wao kufahamika kwa kupitia mitandao ya kidigitali ni rahisi zaidi kuliko vijijini. Kwa hichi kidogo ambacho wanabahatika kuwa nacho, wajielekeze kwenda vijijini, wakajinadi, wakajieleze, ili wananchi wajue kwamba kumbe tunao viongozi mbadala wa kuweza kutuongoza kwenye nchi. Kidogo kidogo baada ya uchaguzi wasiwatelekeze wananchi, kwa sababu hilo ndio tatizo kubwa tunaloliona kwa vyama vingi vya siasa. Baada ya uchaguzi wanawatelekeza wananchi ambao walienda kujinadi. Hata baada ya uchaguzi waendelee kutembelea wananchi, kuendelea kujinadi, kuendelea kujieleza. Kidogo kidogo watafahamika na mwishoni watatambulika kwamba nao pia ni viongozi mbadala wanaweza kulisaidia taifa hili.
Naam, kwa hiyo manake zisiwe ni siasa za uchaguzi pekee na kampeni, lakini ziwe ni siasa za nyakati zote.
Naam, ziwe ni siasa za nyakati zote, na hili litakuwa ni jambo muhimu na lenye tija kwa taifa letu.
Na maneno ya kwake Dr. Faraja Kristomus ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi kwa siku hii ya leo, tukiangalia kwanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu hii leo, tumeona Chama cha Mapinduzi CCM kiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye mgombea wa chama hicho akizindua kampeni zao hapa Dar es Salaam, na kesho watakuwa wanaingia mkoa wa Morogoro kwa siku mbili, ikiwa sasa hiyo ndo safari ya kutoka hapo kuelekea pia Dodoma, huku vyama vingine vikitarajiwa na wenyewe kuzindua kampeni zao. Dar es Salaam tarehe 31 itakuwa ni zamu ya Chauma na wenyewe kuona watatufanyia jambo gani kwenye uzinduzi wa kampeni. Tarehe 9 mwezi wa 9 ni chama cha Sauti ya Umma ama SAU, na wenyewe watakuwa mzigoni kuhakikisha hali ya mambo inayoendea vyema. Nikushukuru sana Dokta.
Asante sana.
Nukta hiyo inatufikisha tamati ya uchanganuzi kwa siku hii ya leo.
Shukrani.
Kipenga kimepulizwa na sasa ni wakati wa heka heka za uchaguzi, nasi pia tunakuhakikishia kwamba tutakuwa nawe jirani kukupa taarifa nukta kwa nukta. Na kwa maelezo hayo basi tukutane tena juma lijalo. Tunafunga uchanganuzi kwa juma hili, panapo majaliwa Jumatatu tukutane tena katika meza hii hii. Nikutakia usiku mwema na pia mapumziko mema ya mwishoni mwa juma. Kwa heri.